Kwa jina naitwa Celestine Revocatus, natokea Bigwa Kola B. Kutembea umbali mrefu nasaidia katika kujenga afya ya akili, mwili, kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kuondolewa kwa ajili kwa kutembea. Mfano mojawapo hata corona na inaweza ikaondolewa kwa kutembea. Ndio maana nasema kutembea ina faida.
Kwa jina anaitwa Razaki Yusufu, mfanyakazi wa bodaboda, mwendesha bodaboda. Wengi wao watembea kwa miguu, huwa wanatembea kwa miguu kwa umbali mrefu kwa kuwa nauli hawana. Huwa hata wanapokuja kuulizia umbali ambao wao wanaofika kwetu sisi wa bodaboda, huwa tunashindwa kufikia malengo ya nauli. Huwa ndo wanaamua kutembea kwa miguu.
Kwa jina naitwa Kepa Mohamed, natokea Kola B. Kutembea umbali mrefu kunasaidia kuondoa baadhi ya magonjwa, kwa mfano kama msuli kukaza. Pia inasaidia hata kimwili kujenga. Inasaidia kujenga mwili kiafya, pia ni vizuri kutembea umbali mrefu. Kwanza hata kutembea umbali mrefu inatengeneza kati ya yani future ya miguu na barabara, yani na ardhi yenyewe. Sasa kwa wale ndugu zangu ambao yani wao tu ni magari magari magari, wao wanaweza kupata na magonjwa kama miguu kukaza au wanaweza kupata hadi kuvimbia kwa miguu.
Mimi naitwa James Sungura. Wanaotembea umbali mrefu sio afya wala nini, ni uhaba wa hela.
Kwa nini?
Hawana hela. Huwezi kutembea miaka 60 kwa mguu ukasema ni afya.